Kuna mwanadada mmoja anajiita wakala, anajiita kwa sababu kwa maneno aliongea mimi siwezi kumwambia kumuona wakala.
Maneno gani?
Anasema Yanga wana roho mbaya, hawataki kumuuza Mzize.
Sasa kata Mzize.
Na baadhi ya wachambuzi wa ovyo wakaenda kumuunga mkono. Hani hata wachambuzi wa nchi hii baadhi yao hawajui wakala kazi yake nini.
Kwani wakala pale kakosea kuzungumza pia?
Wakakosea mno. Nitakugea mfano mdogo, Cristiano Ronaldo yupo Manchester United. Cristiano Ronaldo yupo Manchester United. Real Madrid walipeleka ofa ndani ya Manchester United. Manchester akakataa ofa Real Madrid. Wewe ulisikia wakala wa Cristiano Ronaldo akatoka akalalamika Manchester ana roho mbaya?
Hapana.
Kwa nini yeye? Ofa Clement Mzize ya kwanza ya wakala analalamika, ofa klabu imempelekea wakala. Wewe uliona wapi mchezaji mwenye mkataba ofa anapenda kwa wakala? Wakala anakuja kuambia Yanga mchezaji anatakiwa na timu fulani, inatakiwa dola 600,000. Hapo ndipo nilipowasifia uongozi wa Yanga na nikajua uongozi wa Yanga hatukukosea kwenda kuchagua. Uongozi wa Yanga ukakaa, kamati tendaji ya Yanga Afrika ikatoka na jibu. Akasema Mzize hana thamani hiyo.
Au uliongezwa.
Sio dau liongezwa, akaambiwa kwanza Mzize hana thamani hiyo na klabu haihitaji iongee na wewe. Klabu inahitaji ije klabuni kwa Yanga Afrika.
Kwa viongozi.
Juzi ikaja ofa. Kuna timu ilikuja ina dola 700,000. Management ya Yanga ikatoa, ikasema Mzize hawezi kuuzwa dola 700,000. Mzize kauzwa hela ndogo dola 900,000. Bahati nzuri jana mchana klabu ikaingiza ofa dola bilioni 1. Dola milioni 1. Dola milioni 1. Yanga wamekubali ofa ya dola milioni 1. Wameajibu klabu inafaa, nendeni mkaongea na management ya Mzize. Hapo ndio sehemu ya wakala anaenda kufanya kazi yake sasa. Baada ya Yanga kupata ofa yao, Yanga wamelizia ofa, wameijibu klabu, sisi tumekubali ofa, nenda kaongea na mchezaji. Sasa ndio tunawaambia wachambuzi, hapo ndio kanuni zimefuatwa. Sio wakala anaenda kuongea na klabu. She wangu, kuna wachambuzi wa ovyo nchi hii.
Kumbe.
Na kuna wasemaji wengine wenye jinsia ya kike. Nao wakatoka wakaenda kupauka. Wanakuambia wao wapo tayari kumsaidia kijana wa Kitanzania. Tuulizane mimi na wewe. Huyu msemaji mwenye jinsia ya kike leo anatoka anasema anaenda kumsaidia Mzize.
Sasa nimejisia kike.
Yupo msemaji mwenye jinsia ya kike jana ulimuona alitoka alikuwa anaongea. Ana homoni za kike. Anasema yeye yupo tayari kumsaidia kijana wa Kitanzania. Ndani ya timu yao kuna mtu kakaa mwaka mzima hajacheza na Azam walimtaka Aishi Manula.
Kwanza
Walimzuia. Kwa hiyo Aishi Manula alikuwa sio Mtanzania.
Tanzania.
Hapa ndio utakuja kuwaona kuna baadhi ya wasemaji wana jinsia ya kike. Kwa sababu jinsia ya kike nakwambia kwa sababu gani? Mwenye jinsia ya kike ni mwenye tabia ya umbea. Yaani ambaye kitu si akikuhusu wewe unakiingilia. Na wakati ndani mwako ulishindwa. Kwa hiyo wasemaji kama hawa sisi tunawaambia wana jinsia ya kike. Na usiogope ikapandisha. Kwa sababu sio kuingia sakata la Mzize.
Sasa kata Mzize po.
Yeye anasema anakuja kuwatetea vijana wa Tanzania. Anamtetea Mzize kama Mtanzania. Aishi Manula alikaa wapi? Alikaa Simba. Mwaka mmoja hajacheza hata mechi ya kirafiki. Yeye alikuwepo wapi?
Alikuwa pale pale.
Kwa nini hakumtetea? Kwa nini anataka kumtetea Mzize?
Walikuwa na shida na
Hapa ndipo utakuja kuwakuta wenye jinsia ya kike. Si ushaelewa?
kupata.
Manula Azam walimuhitaji. Sawa, wakasema wao hawauzi. Kwa hiyo walikaa kumkomoa Manula mpaka leo unaona Manula wamemshusha kiwango, anashindwa kucheza timu ya taifa. Wao ndio waliomshusha. Au Manula alikuwa sio Mtanzania?
Alikuwa Mtanzania.
Leo tunakuwaje na uchungu wa uchungu mtoto ambaye sio wako ukamwacha mtoto wako? Kwa sababu Manula alikuwa mwanawe. Ilibidi yeye tumjue kama ana uchungu ampambanie Manula. Kwa nini aendi kuwalalamikia hawa JKT Tanzania? Wao walienda walikuwa wanamtaka Nangu. Kweli si kweli?
Kweli.
JKT Tanzania wamesema wauzi. Yeye hawezi kutetea kijana Tanzania. Kwa nini hajatetea ili kanyamaza kimya? Anakuja kwa Mzize. Hawa ndio wasemaji wenye jinsia za kike.
Kwa Mzize Ahmed Ali.
Nakwambia hawa ndio wasemaji wenye jinsia za kike. Mwenye jinsia ya kike hajifichi.
Anajionyesha.
Shehe wangu utamuona tu ana tabia zake za kike kike.
Sisi tunawapongeza uongozi wa Yanga Afrika. Hivi ndivyo Yanga inavyosimamiwa. Hivi ndivyo tulivyokuwa tunahitaji sisi Yanga iende kusimamiwa. Yanga imefikia level kubwa ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Haiwezi kwenda kuuzwa mchezaji wa Yanga Afrika kwa thamani ndogo au thamani wanaoitaka watu fulani wafaidike. Ndio mchezaji wa kwanza ndani ya ardhi ya Tanzania. Ndio mchezaji wa kwanza ndani ya ardhi ya Tanzania. Clement Mzize anaenda kuuzwa kwa bei ghali. Bilioni 2.7.
Hela za kutosha hizo.
Si ushaelewa? Haijatokea, na anaenda kulipwa dola 30,000 kwa hela zetu za Tanzania kwa mwezi. Mzize anaenda kuchukua milioni 80. Halafu ulikuwa unatuambia sisi twende tukakubali hetu tukamuuze Mzize kwa dola 600,000. Mzize. Halafu katokea timu gani? Yanga Afrika. Kiongozi nani? Engineer Hersi. Ndani ya Afrika Engineer Hersi nani?
Hizo vilabu.
Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Anaenda aje kumuuza mchezaji thamani ndogo? Hawa shida yao wanapiga kelele, hawajui kiongozi wa Yanga ni nani. Ila kila siku linavyoenda, kila tukio linavyotokea, Engineer Hersi anavyonyoosha, wanaanza kumuelewa. Hii nchi itanyooka Engineer Hersi akiendelea kukaa ndani ya mpira.
Atainyosha.
Kwa upande wa mpira hii nchi itanyooka. Na watu watajua. Ujue kuna watu wanashindwa kushangaa. Hii ligi yetu sasa hivi ina thamani kubwa. Ukitaka kujua thamani kubwa, kwa nini ligi kile kiisha Waarabu wanaangalia kwenye ligi ya Tanzania? Kwa nini wanaangalia? Kwa hiyo washaona ligi ya Tanzania kuna wachezaji. Kwa nini wewe uuze mchezaji wako kwa pressure? Kwa sababu ni mali yako. Kwa nini uuze kwa pressure? Inabidi utulie, uuze unavyotaka wewe. Biashara anaojua faida mwenye mali. Si ushaelewa? Biashara anaojua faida mwenye mali. Kwa hiyo tumewaambia waliingia kwenye boya, tumeenda kugusa mshono wao, wakae kwa kutulia. Hii ndio Yanga Afrika.
Nasoro, kwa kumalizia malizia ili Mzize sasa jambo liende vyema, lifanyike kitu gani?
Jambo hakuna kwenda vema, jambo la Mzize lishaisha. She wangu, jambo la Mzize lishaisha. Yanga kashatoa go ahead. Sawa, kilichobakia management ya Mzize waongee na klabu. Si ushaelewa?
Pembeni.
Eh?
Yule dada kae.
Atajua yeye Mzize sasa. Kwa sababu Yanga wao washamalizana. Shida ilikuwepo sehemu moja tu. Labda nikwambie shida ilipokuwepo. Mwanadada alitaka kupata pasenti kutumia kwenye upande wa Yanga Afrika.
Kumbe anataka kuokota.
Umeelewa? Kuna pasenti aliahidiwa na ile timu iliyotoa dola 600,000 kusudi Yanga wakubali dola 600,000, yeye kuna mzigo avute. Kwa hiyo Yanga viongozi wao wamesoma Cuba.
Ameshavuta.
Sawa, viongozi wa Yanga wamesoma Cuba, wakamjua, akaambia kwenye mtego utakuja kutema hela ya watu.
Ameshavuta.
Akashatema, avute tena hela inamezeka.
Tayari.
Hela ishatemwa. Yanga alipiga kwanza ya Katari, akakataa, oh Katari hakufai, akaambiwa hapo Tunisia. Katari si mbali, hapo Tunisia hapo. Hela hii hapa sisi tushakubaliana nayo, ngeni nao. Shughuli imeisha. Haya ndio Yanga Afrika she wangu. Yanga Afrika. Kwanza Engineer Hersi nimemsifu, anafuata vitu wanavyotaka Yanga Afrika. Yanga Afrika kama jeshi la Marekani.
Ulipo vipi hilo?
Alina rafiki wa kudumu.
Okay.
Ukizingua tunakuzingua. Si ushaelewa? Kwa hiyo dada yangu abaki sehemu yake ya kuimba taarabu, huku kwenye mpira huku una wenyewe.
Awachia kina Nasoro.
Huku kwenye mpira una wenyewe. Akiwa na mchezaji ndani ya Yanga Afrika, hajue kabisa anaenda kukutana na watu wa mpira.
Kina Engineer Hersi.
Anaenda kukutana na Engineer, si mtu wa mpira she wangu. Hebu nitajie kuna kiongozi gani wa mpira nchi hii anacheza zidi Engineer Hersi? Ligi kuu ya Tanzania bara ina vilabu 16. Sawa? Katika vilabu 16 manake kuna viongozi wangapi? 16. Viongozi wakuu wa mpira. Kiongozi gani anaocheza mpira zile Engineer Hersi? Wewe nitajie, zinapigwa bonanza hapa tunaona nani anacheza zile Engineer Hersi. Imefikia hatua Engineer Hersi anaenda kufananishwa na tajiri.
Mungu acheze.
Tajiri Yanga nacho. Engineer Hersi huwezi kumfananisha na Mangungu. Kwa sababu wenyewe Simba utambulisho wa Soa inachanwa picha Engineer inawekwa ya nani? Ya Muhindi. Mimi si Muhindi, namuita Muhindi. Inawekwa ya Muhindi kwa sababu gani? Muhindi anafananishwa na nani? Muhindi anafananishwa na Engineer Hersi.
Manake muhindi wao, tajiri wao hawawezi hata kumfananisha na GSM. Kwa sababu GSM wanaikuta level nyingine.
Ni level kubwa.
Yeah, haujaona utambulisho wao.
Nimeona.
Wanamfananisha Engineer Hersi na tajiri. Na wakati Engineer Hersi ndani ya Yanga sio tajiri. Engineer Hersi ndani ya Yanga ni kiongozi wa Yanga Afrika ambaye kachaguliwa. Tajiri wa Yanga hagusi. Na pili, Yanga inaongozwa na Mwarabu.
Viongozi
Simba inaongozwa na Muhindi.
ndio shida hapo.
Tanzania mashabiki wa Simba Muhindi wanamuita tajiri. Waarabu Muhindi mfanyakazi wa ndani.